Karibisha wana Zaidi Center ndani ya studio, ninaye Agnes na pia nina kaka yetu Moses kutoka Shauri Mwanajumuiya, na siku ya leo watakuwa wanaangazia mengi kuhusu conflict in our marriages na vile tutaweza kutatua hizo conflict. Kwa hivyo nitaweza kuenda upande mwingine wa studio ndio niweze kuwakaribisha wageni wetu. Agnes,
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Tunasema karibuni sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Tujaribu kuzungumzia mengi zaidi kuhusu mambo ambayo yanatokea katika familia zetu, katika ndoa zetu. Niko hapa kwa niaba ya Zaidi Program na tunawakaribisha sana ili tuweze kunenezana pamoja. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Moses, na mimi pia nashukuru niko mahali hapa kama vile dada yangu amesema kuweza kuzungumzia kuhusu conflict in marriage. Najua ya kwamba wasikilizaji wetu wataweza kupata manufaa zaidi, kwa maana Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ndio tumekuja kuweza kuleta ili tuweze kwenda pamoja na wasikilizaji wetu. Asante.
Asanteni kwa kuweza kujitambulisha. Karibuni sana ili tuweze kuongeza mengi kuhusu conflicts in our marriages na pia tuweze kuzungumzia vile tunavyoweza kutatua hizo conflicts. Dada Agnes, chukua usukani.
Tutaanza kwa sala. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
The
Amen.
Amen. Jesus, Mary and Joseph, in you we contemplate the splendor of true love. To you we turn with trust. Holy Family of Nazareth, grant that our families too may be places of communion and prayer, authentic schools of the gospel, and a small domestic church. Holy Family of Nazareth, may families never again experience violence, rejection, and division. May all who have been hurt or scandalized find ready comfort and healing. Holy Family of Nazareth, make us once more mindful of the sacredness and inviolability of the family and its beauty in God's plan. Jesus, Mary, and Joseph, graciously hear our prayer. Glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, it's now, and ever shall be, world without end.
Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Tutaanzia tu kwa kuuliza kuwa conflict ni nini, mzozo ni nini hasa kati yetu, na tutaomba pia tuweze kusemezana, kwa sababu tunasema kuwa sisi sote ni wataalamu, na hasa kwa kuwa mambo mengi yanaendelea katika familia zetu na hatujui tutaenda pande gani, tutafanya nini. Tunapata kuwa wengi wanakata tamaa, wengi wanakosa matumaini, wengi wanajiua, hata tunapata hata wazazi wanaua watoto kwa sababu ya hizi migogoro. Ni mambo ambayo sio rahisi sana, lakini kupitia kwa uelekezi wa Roho Mtakatifu tutaweza tu kusemezana na tujue tutayafanya vipi. Moses atatuongelesha tu kidogo kutuambia conflict ni nini, mzozo ni nini.
Asante. Conflict ni mzozo kama vile amesema kwa Kiswahili, pia tunaweza sema ni migogoro. Conflict is a state of argument or disagreement between two people or two parties. It can be a friction, it can be a discord amongst the members of the family, ama katika jamii, katika kanisa, katika ukoo wetu. So it's that, just that disagreement or that discord or argument that is being brought about by many factors and causes that we are going to see as we move on. So that's just a general summary of the conflicts. Pengine dada yangu kama kuna jambo la kuongezea, naweza ongeza.
Disagreements hizi mara nyingi zinaletwa na nini?
Zinaletwa na tofauti katika interests ambayo tuko nazo, our ideas, our purpose na needs zetu, wishes zetu, demands zetu when they are in opposite na kile ambacho kinatakikana. Hii ndio tunapata inakuwa na ile mvuto. Wakati hatuendi pande moja, mmoja anavuta hivi, mwingine anavuta hivi. Inaweza kuwa ni nchi inataka hivi, nchi nyingine inataka hivi. Hata katika jumuiya mmoja anataka hivi, mwingine anataka hivi. Ama kiongozi anataka hivi, wanajumuiya wanataka hivi. Hata katika nchi yetu labda wananchi wanataka hivi, serikali inataka hivi. Hivi inaleta mgogoro kidogo, ile hatuendi pande moja sisi sote. Na katika familia tunaona wakati hatuendi pande moja ndiposa mambo mengi yanaendelea sana. Na haya mambo tunasema kuwa tunaweza yafuatilia, yafanya vipi. Na hasa zaidi tunasema kuna four major types of conflicts. Kabla tuende kwa haya mambo tunaweza yafanya vipi, tunasema kuna four major types of conflicts. Kuna data conflicts, relationship conflicts, value conflicts, structural conflicts na interest conflicts. Leo tutazungumzia relationship conflict, uhusiano wetu wakati haiendi sambamba, tunajihisi vipi? Ni hasa zaidi tujirudi, sababu ni feelings zetu ambazo zinakwazwa wakati mingi, but how do we handle ourselves in such situations?
Asante. Pia tunapoongelea conflict ya relationship, lazima pia ni vizuri tuweze kuelewa, wasikilizaji wetu waweze pia kupata maana ya marriage. Marriage, unajua kwamba marriage is a God ordained covenant relationship between a man and a woman. It must be between a man and a woman because that is how Mungu alikusudia akamfanya mwanamume na mwanamke. There is no any other way round. So marriage is God ordained. Mungu yuko katika ndoa na yeye ndio mwanzilishi wa ndoa zote. Kwa hivyo wakati mwingine tunakuwa katika marriage relationship lakini Mungu hayuko ndani. So lazima tumuweke Mungu katika ndoa zetu ili awe as a witness, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi katika Agano la Kale. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, anasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Kisha baadaye akaona ya kwamba huu mwanadamu hafai kukaa peke yake. Kwa hivyo akasema na nitampea msaidizi. So akamuumba mwanamke na akamletea Adamu, na Adamu akatabasamu akafurahi. Kwa hivyo marriage is a God ordained covenant relationship between a man and a woman and is lifetime. Sio kitu ya kuingia na kutoka. Ukiingia umeingia.
Ni kuingia na kuingia na hatutoki. Na kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 inasema kuwa a servant of the Lord must not quarrel, but must be kind to everyone, be able to teach and to be patient with difficult people. Hiyo ni kutuonyesha kuwa tutapatana na wale watu wagumu hata wakati wa ndoa ama katika familia. Huwa wakati mmoja inakuwa rahisi, lakini lazima ugumu uwe pale. So hata Biblia inatuambia tutapatana na difficult people. Swali ni kuwa wakati tunapatana na difficult people, how do we handle it? How do we handle ourselves? Kwani katika hayo kujihandle na kuhandle mwenzetu ndipo mgogoro huanza.
Asante dada. Na pia nikiongezea kidogo, tunapoangalia the chanzo cha migogoro katika Biblia, tunaona tu migogoro inaanza pale mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo migogoro ilianza pale baada ya Mungu kumuumba mwanadamu mume na mke na kumweka katika Garden of Eden. Alikusudia ya kwamba waweze kukaa maisha mazuri na waweze kufurahia, lakini shetani akavalia mwili kwa nyoka, akaenda na udanganyifu. Kwa Kwa hivyo akaweza kuzungumza na mwanamke, si mwanaume kwanza. Aliweza kuzungumza na mwanamke na akamwambia kwamba Mungu amesema ukila hii itakuwa hivi au haitakuwa hivyo. Mwanamke naye akakubali na akatii uongo wa shetani. Kwa hivyo tunaona baada ya kudanganyika na kulisha pia mwanaume ambaye ni Adamu, kisha wakajiona wako uchi. Na hapo kukaanza kuwa na hizo blame games. Huyu mwanamke ambaye ulinipa ndiye aliyenipa nikakula. So Mungu akapronounce the punishment kwa wote. So hiyo migogoro ilianza katika shamba la Edeni, kukawa na hizo blame games, ni huyu na yule anasema ni nyoka. So kulianza na hiyo migogoro katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo migogoro ambayo tunazungumzia leo haijaanza leo, ilianza hapo mwanzo.
Na tuko nazo hizo migogoro na haziishi, ni vile tu tuangalie jinsi tunaweza kumbana nazo. Na bado katika kitabu cha Timotheo kinasema kwamba when someone disagrees with you, what you are saying, maintain a gracious, gentle and patient attitude instead of becoming angry and defensive. Tujaribu kuwa wanyenyekevu, tuwe na patience, tusiwe tunakasirika hata wakati tuna disagree na wenzetu, na tukue defensive sana. Ni vizuri wakati haya migogoro yanatokea tukue open katika mazungumzo.
Kweli kweli kabisa. Na hebu tukitazama kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 inasema ya kwamba hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapo mwanzo uongo ndio iliyoleta migogoro ya kwanza, na pia mwanamke kusikiliza sauti za nje. Kwa hivyo tunapoenda kuingia katika sababu ambazo zinafanya conflict katika ndoa, tutaona ya kwamba kuna sauti za nje ambazo sauti zinaweza kuwa za nje kwa sababu dunia ina sauti mingi, lakini inategemea wewe unasikiliza sauti gani. Mwanamke hapa alitii sauti ya Ibilisi na kukawa na matokeo. So ni sisi kujiuliza na wasikilizaji wetu, je, tunasikiliza sauti gani kutoka nje? Kwa sababu hizo sauti zinaweza toka katika marafiki zetu, zinaweza toka katika mother-in-laws, zinaweza kutoka katika viongozi wa kanisa, zinaweza toka katika mafundisho mabaya, kwa sababu kuna mafundisho hata potovu na imani potovu. So tutakapokuwa tunaangalia, lazima pia tuwe makini na sauti ambazo tunasikia, kwa sababu ulimwengu unaongea sauti mingi.
Na tusisahau kwamba pia wakati tuna deal na voices za nje, ndani yako pia ni vyema tukumbuke kuwa unaweza kuwa na self conflict pia wewe. Ni vizuri wewe mwenyewe pia ujijue kwamba ndani yako hauna conflict yoyote, ili kwamba yale masauti ambayo utaweza kuyasikia, utaweza kudiscern, ujue ni sauti ipi ambayo ni vizuri kuisikia na kuifuata. Na discernment ni vizuri sana, sababu katika haya yote itafanya maamuzi ambayo utakayoyafanya utakuwa unajua kwamba unafanya maamuzi bora.
Kweli sana kabisa. Na pia tunapoangalia wakati Samueli alikuwa akiitwa na Mwenyezi Mungu, alipoitwa alienda kwa Eli akimwambia, Eli, umeniita Bwana, umeniita. Lakini Eli akamwambia sijakuita, rudi tena. Alipoitwa tena alirudi kwake. Tena ndipo Eli akamwambia kwamba utakapoitwa utasema ya kwamba sema, kwa maana mtumishi wako anasikiliza. Kwa hivyo sijui wewe unasikiliza nini, na wanapoitwa ama unaposikia sauti unaenda wapi?
Na hasa sasa tujiulize, nini hasa wewe katika ndoa yako, katika familia yako, ama katika familia, the larger family, nini hasa inaleta chanzo cha haya migogoro ni nini? Wasiliana nasi tuweze kujua, tusemezane nini hasa. Kabla tuseme zetu, hebu wewe tuambie nini hasa ni chanzo cha mgogoro katika nyumba, katika hata ndoa yako, tuweze kusemezana pamoja.
Kweli kabisa, ili kwa sababu hata wasikilizaji wetu wana migogoro mbalimbali, sisi tuna migogoro mbalimbali, lakini lazima tuelewe ni sababu gani zinazoleta hizo migogoro. Hivyo ni vizuri yeah.
Hata kazini kwetu pia tunakosa kuelewana. So ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Na yale hasa yanayoleta migogoro kati yetu ni yapi? Moses atatuanzia na ya kwanza, kile ambacho katika tuseme tu familia, ndoa hasa, kwani hiyo ndio tunazungumzia pia sana. Nini huleta hizi migogoro?
Kabisa. Kuna sababu mingi sana ambazo zinaleta migogoro katika ndoa, katika familia. Na jinsi tulivyokuwa tukifanya introduction, tuliona ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na uongo na kukawa na sauti mbalimbali. Na tunapoenda katika kitabu cha barua ya kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 14 mstari wa 10, inasema ya kwamba zipo lugha mbalimbali ulimwenguni na hakuna hata mojawapo isiyo na maana. Kwa hivyo kila lugha, kila maneno yanayotoka katika mdomo au kinywa chetu yana maana. Kila lugha inayozungumzwa, kila sauti tunayosikia ina maana. Inaweza kuwa na maana ya kujenga au inaweza kuwa na maana ya kubomoa. Kwa hivyo sababu ya kwanza ilikuwa ni uongo katika ndoa na kusikiliza sauti za nje.
Na ya pili pia naweza sema uongo, kusikiza sauti ya nje, na naweza sema pia ni poor communication. Adamu wangekuwa nazungumza na Hawa, wangemzungumza wakajua kuwa hapa kunafaa kuwa nini, na mazungumzo kama ingekuwa ni mzuri, hakungekuwa na mgogoro hapo mwanzo. Ndiposa tunasema kuwa mgogoro mwingine ni poor communication kati yetu. Kama hatuna mawasiliano mazuri, hatuelewani, unavuta hivi, unasema hivi, hatusikizani, nasema unasema, hiyo pia inaleta mgogoro. You talk, I talk, nani anasikia mwingine? Hiyo pia inaleta mgogoro. Nyingine pia katika ndoa zetu ni kukosa heshima, lack of respect. Hiyo sana kuto kuheshimu mwenzako, lack of respect between ourselves, wanandoa, hata katika kuheshimu wazazi wetu kama in-laws and all that, inaleta pia migogoro kati yetu. Hata tutasema kazini pia, kama hakuna respect kati ya wafanyikazi pia kutaleta migogoro. Hata katika kanisa, wakati hatuna heshima na mapadri wetu, hatuna heshima kwa wale viongozi, hata tumetoka uchaguzi juzi, kama hatuna heshima na tuheshimiani viongozi kwa wale ambao wanaongozwa, kutakuwa na migogoro. Hata nchi zikikosa kuheshimiana, nchi zitakuwa na migogoro. So tunaona respect in all aspects ni vizuri sana iweko.
Asante sana dada yangu kwa kuweza kutufafanulia, na ninapoongezea tu kidogo kuhusu hiyo ineffective communication, wakati mwingine badala ya kuongea we shout at each other badala ya kuzungumza. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mazungumzo yakiwa mabaya, mabovu katika ndoa, katika familia, mawasiliano yakiwa mabaya, hakuna vile tunaweza suluhisha, kwa sababu hiyo inakuwa chanzo kubwa. Mimi nasema na mwingine ana shout. So lazima tujifundishe jinsi ya kuwasiliana. Hata barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 29 inasema ya kwamba maneno mabaya hata yasisikike kamwe mioyoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu kwamba ninyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi acheni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi. Acheni kila uovu. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana, kila mmoja na msamehe mwenzake kama naye Mungu anavyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo tunapokuwa katika communication, tuangalie maneno yanayotoka katika kinywa chetu.
Na mara nyingi tunaambiwa kuwa ulimi ni kidogo sana, lakini inaharibu sana.
Sababu maneno yetu hujenga, maneno ya ulimi yetu inaweza bariki na inaweza pia kuvunja kabisa. So sana tujiangalie. Mara nyingi wanasema wamama ndio wana midomo sana, lakini saa zingine hata wababa wana midomo. Nasema kuwa tuiangalie pia.
Oh, utafiti inasema ya kwamba wamama wanaweza ongea kwa siku maneno 7,000 na wanaume tunaweza ongea maneno 5,000.
Na
Kwa hivyo
sisemi kitu, naweza sema 7,000 ya kujenga.
yeah. Yes,
Jambo lingine ambayo linaleta mgogoro katika ndoa zetu ni mahali ambapo hatuna boundaries. Hatujui tunafikisha wapi, tunafanya tu vitu hivyo. Ni vizuri kujijua ni mpaka hapa, nikipitisha hapa italeta shida na mwenzangu, italeta shida na huyo mwingine. Boundaries zetu ni vizuri ziwepo, nijue ninafaa kufikisha hiki hapa na nifikishe hapo. So ni vizuri sana kuwa na boundaries katika maisha, tusijiwachilie tu hivyo, because without boundaries inaleta shida.
Asante. Pia tunaweza ongeza unresolved issues. Wakati mwingine tunaingia katika ndoa na tulikuwa na wounds katika maisha yetu, tulikuwa na past yetu ambayo hatuku resolve, lakini tumeingia katika ndoa with those wounds and those unresolved issues. So unapata mmoja ako sawa na mwingine ako na unresolved issues. So uko ndani ya ndoa, lakini hizo issues ambazo zilikuwa unresolved zina kudrag into that marriage. So unapata kunakuwa na hiyo misunderstanding kwa sababu you still need that inner healing ili uweze kuingia katika ndoa ukiwa safi na ukiwa tayari. Kwa hivyo hata kabla ya kuingia kwa ndoa lazima tujiandae, kwa sababu huwezi sema kwamba utajifundisha ukiwa ndani ya ndoa. Ndoa pia ni shule, so ni vizuri kujiandaa ili zile unresolved issues ambazo ulikuwa nazo uweze kuzitengeneza, uweze kumalizana nazo, ili unapo join mwenzako katika ndoa, mna join mkiwa watu wapya, ili muanze safari pamoja. So unapata katika ndoa mwenzako anavutwa na zile unresolved issues, na pia immaturity. Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu alikusudia ndoa iwe between man and a woman, not a boy and a girl. Lakini unapata kwamba siku hizi ndoa imekuwa ni ya boy and a girl, na Mungu alistate vizuri, it's between a man and a woman. So lazima hiyo maturity level, hiyo immaturity, unapata watu ni watoto wote katika ndoa. So unapata ya kwamba kunakuwa na migogoro kwa sababu hawapatani, wameingia wakiwa wachanga.
Na wakati mwingine pia tutakuwa tunapata kwa migogoro inaletwa na attachment kwa wazazi wetu ama familia, ama hatutaki kuachilia na tujue kwamba nimetoka kwetu, nimeenda kuambatana na mwenzangu tujenge. Yo, ninakataa kuachilia familia, ama nijue kwamba nimepewa majukumu mengine, hata kama sio kuachilia kabisa, sababu wakati mwingine tukisema kuachilia, mtu atasema tu ni me, I and my husband and the children. No, tuko na majukumu kama Waafrika pia ku take care of our families, but tunajua ni vile nilisema boundaries, tunajua inafikia wapi, na mara nyingi tutasema take along your spouse kama kuna vitu zingine zinafaa mfanye. Basi sana utapata unakuwa mama's boy ama baba's girl. So ni vizuri pia haya yakiweko, ni vyema ujue kuwa uko na majukumu ili silete migogoro. Achilia mengine juu kuna vitu zingine we have to shed off when we move on to marriage. Ni vizuri sana tukumbuke kuwa we have to shed off some things when we want our marriage to work, na ni lazima we work on it together. Na pia kuna wakati kunakuwa na suspicious nature. Uko tu suspicious, ukiona hata mwenzako akitoka kidogo haezi cheka na mtu, haezi fanya nini, you're just suspicious. Hii pia inaleta mgogoro. Tunasema love sets somebody free, na kama ukweli unampenda utamset free, utakuwa uko tu suspicious na kila kitu ambacho kile anafanya. When you love, you set free. As Mungu ametupenda akatu set free, tufanye maamuzi na ni maamuzi mazuri Hatulazimishi, we are there to make decisions. Mungu ametuachilia hapo.
Pia vile umesema kuhusu mothers, mama, mtoto wa mama, mtoto na mtoto wa baba.
Na mtoto wa baba.
Unapata uko katika ndoa, lakini maamuzi mengi nyinyi hamuhusiki. Maamuzi mengi yanafanywa na mother in law ama na father in law. Kwa sababu mmepanga vizuri, mnataka kufanya kitu, unasikia mwanaume anatoka anapiga simu, anarudi anasema mama amesema hiyo haiwezekani. Na mlikuwa umeshaelewana mkasikilizana kabisa. So hiyo attachment venye dada yangu amesema ya kwamba we need also to detach. Na wazazi pia lazima wajue ya kwamba tumepeana huyu mtoto, sasa wanaanza familia. Na najua kwamba hizi ni changamoto ambazo hata wasikilizaji wetu wanazipitia mara kwa mara. Unapata you are attached to your parents. Si vibaya, lakini kuna hiyo level, kuna zile decision ambazo you make kama couples na mna move forward. Lakini sio mna make leo, kesho unasema ya kwamba mama amesema. So you need to have that detachment from our parents also, so that we can make our independent decisions ambazo ziko mzuri, zinaweza tusongesha mbele katika maisha yetu. Na pia infidelity katika ndoa. Nafikiria dada yangu utaeleza hiyo infidelity.
Na hata kabla niseme infidelity, sio wamama tu ndio husema, naweza sema hata kuna marafiki ambao wana control ndoa zetu. So na hiyo pia inaleta mgogoro, and especially mtu atafeel hakuna kitu chochote anasema. Utapata wakati hata mnafanya mazungumzo, decisions hazimekiwi, mtu anaenda kuconsult kwingine. Consultation sio mbaya, but ukiangalia sana kile huleta mgogoro ni kuwa the outside decision ndio ina carry the day within the family. Na the outside decision inaweza toka katika marafiki, inaweza toka katika mama au baba, ama undefined forces. So ni vizuri pia kujua wakati mnazungumziana, mwelewane, ndio mnaweza tafuta ushauri, na baada ya ushauri ni vizuri kukaa mkajua vile mnaweza elekezana. Infidelity, kutokuwa mwaminifu katika vows ambazo ulichukua. Hii inaleta shida sana katika ndoa zetu, na mara nyingi hata tukifuatilia inakuwa ni kidonda sana, sababu mtu anasema you don't want to share, na ukipata unafanya maamuzi ambayo wakati mwingine sio ya busara sana. Tunapata wengine hata ina result katika kifo ambacho sio kusudi la Mungu. Binadamu ni kuvunja amri hata ya Mungu. So tunasema kuwa ni vizuri uishi ahadi zako za ndoa, ni vizuri sana. You can have friends, lakini tujue boundaries. Vile nilisema mbeleni, if we know our boundaries, tutajua ni mpaka wapi tunafaa kufikishana hata na marafiki zetu, sababu it is not bad to have an opposite sex friend. You can have a very opposite sex friend and somebody who is very good to you and the family. Introduce the person to the family, but to even your husband, your wife, because I also have them. And I'm sure Obare knows them. I bring them home. He knows them. He communicates with them. So hiyo uwazi ikiwepo, hiyo hata mambo ya infidelity utajua ni boundary utafikishana na ambaye ni rafiki yako wapi. Sio vibaya kuwa na opposite sex as a friend. Ni vizuri sana, kwa sababu kuna vile pia mtaweza kuzungumza akakusaidia pia katika kuongea na kujua the opposite sex vizuri, but jua maintain your boundary, hiyo itasaidia sana. Na infidelity hata nitasema sana ndio inavunja sana ndoa nyingi, juu inaleta hata suspicion. Ndio hata ukipata mtu anaangalia simu, anaangalia mwenzake alikuwa anaongea na nani, walisema nini, mtu ameitwa sweetie, inaleta shida kidogo because inakuwa na mistrust. So na kama mwenzako anajua you know your boundaries, I don't think it will be an issue as such. Moses, una nini ya kuongezea?
Asante sana. Asante sana. Hii mambo ya simu huwa inaleta migogoro sana katika nyumba. Unataka kuchukua simu kuenda through uweze kuangalia during the day which kind of communication ambazo zimefanyika. Na pia pengine kuhusu stopping matrimonial duties katika ndoa.
especially the issue of conjugal rights.
Conjugal rights.
Sababu unapata watu wako katika ndoa lakini kila mtu ako na separate rooms zake zao. So watu wako nje unaona ya kwamba wako kwenye ndoa lakini ndani wako watu wawili tofauti. So unapata huenda ikawa chanzo pia cha infidelity, ama mtu akasema sasa sipati my conjugal rights, wacha mimi nitoke nje ya ndoa. So unapata pia inaleta migogoro katika ndoa.
Ama hata kutokuzungumzia, tunasema wakati mwingine pray about these things hata before you go into intimacy, ama vile Moses amesema, sababu wakati mwingine mtu atakuwa pale lakini the mind is not there, the mind is not where the body is, like one of my bosses says. So it is good to be there, mind na soul, wakati then only you can be intimate. So ili hata hizi isilete migogoro kati yenu, na ni vizuri kuelewana, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu hawezi, na pia tuangalie sio uwezi kila siku, kwa sababu wanasema if tunaambiwa wanawake, if you don't sort your man, he'll seek elsewhere. Let him seek it from you only.
Yeah. It's true. And also hiyo kitendo cha ndoa ni cha wale walio katika ndoa. Because it's now is something holy, is holy. So you need to enjoy it to the fullest, and ni ya wale tu wako katika ndoa.
Isiwe ni ya kando kando ya kuibia.
Maybe kuongezea kidogo level of expectations. Saa zingine tunaingia katika ndoa na expectations, na unapata uko ndani ya ndoa lakini zile expectations ambazo ulikuwa umetarajia ya kwamba ninapoolewa na huyu mtu ama ninapooa huyu mtu itakuwa hivi na hivi na hivi. Unaingia katika ndoa unapata sasa reality. Zile expectation ambazo ulikuwa umebeba au familia au wazazi walikuwa wamekubebesha ulipokuwa ingia katika ndoa, unakutana ya kwamba sio vile ulikuwa unadhania. So unaanza kuwa na hizo migogoro, unaanza kuangalia the way out.
Na pia tutasema mambo ya pesa naleta shida sana. Tunaficha pesa, tunaficha wakati mwingine hata tukiwa na mali, unapata hata kama spouse amekufa ama wanafamilia amekufa, zingine hata hawajui, zinakuwa unclaimed assets. So na hizi ni vitu ambazo zinaleta pia migogoro. Ni vizuri kuwa wazi katika maisha yetu, na pia tukiwa katika different stages of life. Naweza sema kama mimi ninaanza menopause, nina shida zangu, na mwenzangu wa ndoa Obare anafaa kunielewa, na wakati mwingine kama anielewi, hizo pia ndio zinaleta migogoro katika ndoa.
Kweli, na pia wakati mko mtu anapata ujauzito, unapata ya kwamba saa nyingine hormones kulingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu, unapata ya kwamba saa hiyo hana feelings kabisa, na sasa ni jukumu letu sisi wanaume pia kuweza kuelewa, na hiyo communication ikiwa hakutakuwa na migogoro yoyote. Na pia pengine kuhusu financial difficulties venye umesema, usioe au usiingie katika ndoa kwa sababu ya pesa za mtu. Pesa zinaweza kuisha na ndoa ni ya kudumu milele. Kazi ya mtu, cheo cha mtu kinaweza kikaisha, lakini ndoa ni ya kudumu milele. So unapata kuna watu waliingia katika ndoa kwa sababu ya kazi au cheo cha mtu au pesa ya mtu. Wakati kazi inaisha au pesa zinaisha, unapata kwamba kunaanza kuwa na struggles katika ndoa na watu wanaanza kuangalia the way out. So tuingie kwa ndoa kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya vitu ambavyo mtu ako nazo, kwa sababu vitu vinaisha na vinaweza vikabadilika anytime. Na pia baraka za wazazi, the parents blessings. Ni vizuri wazazi watu release na baraka tunapoingia katika ndoa, tupate hizo baraka za wazazi. Tunaona katika Biblia mara nyingi sana Mungu amebariki watu na wazazi wamebariki watu. Na tunaona hata Yesu Kristu mwenyewe alihitaji baraka za Mungu Baba. Na tunashuhudia ya kwamba alipobatizwa Mungu alithibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Kwa hivyo anakuwa affirmed ya kwamba huyu ni mwanangu. Na sisi kama wazazi pia tunahitaji kubariki watoto wetu. Wanapokuwa katika ndoa tunahitaji kuwabariki.
Wanapokuwa hata hawako kwa ndoa bado ni wachanga, wanakuwa, tuzidi kuwabariki kwa kusema maneno mazuri ya kuwajenga katika maisha yao. Kwa sababu wakati mwingine tunaita watoto wetu umbwa, na kweli wanakuwa na wanakuwa hiyo umbwa. Na wakati unaona matamshi kama haya yanatoka kwa mzazi, inamaanisha huyo mzazi pia ako na umbwa mingi sana, kwa hivyo anaamua kugawa zingine. So ni vizuri tuweze kupata baraka kutoka kwa wazazi wetu tunapoingia katika ndoa, pande zote mbili. Mwanaume apate baraka za wazazi, mwanamke msichana apate baraka za wazazi, waingie katika ile ndoa pamoja na baraka za wazazi. Sababu tunaona watu wakistruggle, hata Jacob and Esau walianza kufight kwa sababu ya baraka za wazazi. Kwa hivyo kukosa baraka za wazazi inaweza ikaleta migogoro katika ndoa unapoingia katika ndoa, kwa sababu unapata wazazi walitamka laana, wazazi waliongea vibaya, kwa sababu tuliwacha wengine school fees kwa shule, tukakimbia, tukaingia katika ile ndoa ya haraka haraka bila mpangilio. So baadaye kunakuwa na hiyo migogoro na watu wanaanza kuwa na conflict ambayo inaweza lead even into death. Tumeshaona katika nchi yetu.
Na wakati mwingine hayo yakifanyika, ni vizuri wakati una settle, just go back to the parents, you reconcile. Na labda nikifikia hapo nitasema tu tuende kwa effects za hizi conflicts zikiwa katika ndoa ni yapi. Kuna effect, sababu wakati kuna hizi migogoro ni nini hasa effects yazo ni nini? Sababu hata tukisema conflicts ni nyingi sana, labda tumeguzia tu machache. Kuna zingine labda mnapitia yale ambayo sisi hatuwezi zungumzia ama hatujayasema. Lakini tujue kuwa wakati hizi migogoro yako ni nini hasa yanafanyika katika familia zetu.
Maybe Dada Agnes, kabla tujaingia katika effect, kuna tu jambo moja ambalo nilikuwa napenda kusema kuhusu fashion and design, kwa sababu nimeshuhudia rafiki yangu moja akitoka katika ndoa kwa sababu anasema huyu mwanaume sijui anavaanga aje. Unaona? So badala ya wewe uweze kumsaidia avae vile wewe unataka avae polepole, wewe unaanza kutoka nje ukitafuta sasa yule mwenye anavaa fitting vizuri. So hii fashion and design unapata pia mwanaume anaweza shangaa na huyu mama, huyu msichana anavaa aje, anavaa kama mama wa miaka 70 na ni msichana wa 30 years. So hiyo fashion and design pia inaweza leta conflict katika ndoa zetu. Kwa hivyo ni vizuri pia tuweze kuongeleshana, tujue huyu anapenda aje na mimi napenda aje, na tuongeleshane, tubadilishane. Badala ya kutoka tunaweza tukabadilishana mavazi, tukawa smart venye mwenzetu our partner anataka, na tuka move on katika ndoa.
Na sana ni vizuri tujue our purpose in that marriage. Mungu anakusudi lipi nasi katika ndoa hii? Tukijua purpose yetu, kuna mambo mengine tutayachukulia kwa wepesi sana na hayatatusumbua sana, na tutajua vile tunayatatua. Effects za conflicts katika marriage, tunaona wakati kuna migogoro wanaoumia sana tukiwa na watoto, watoto wanaumia sana, na familia, the larger family pia inaumia sana. Na the larger family tunaweza sema hata ni watoto wetu na hata familia yetu iliyo karibu, hata kanisa, sababu tunakuwa bado familia moja kama kanisa yote. If conflict ikikuwako, hakuna uelekezi mzuri. Tunapata kunakuwa na a lot of stress kati hata ya watoto, kati ya wazazi, na mtu anakuwa na low esteem pia wakati kuna conflict katika nyumba, na furaha haiko tena. Na mara nyingi unapata wakati conflict imeanza hapa kwa nyumba, mtu ataenda kutafuta furaha kwingine. So ni vizuri sana kama conflict hazitakosa, but how do we resolve it? Kwa sababu katika hata Biblia tunaambiwa jua isitue kama tumekasirikiana. Jua isitue kama tuna migogoro kati yetu. Na kama nilikuwa naenda kutoa sadaka na kuna ambaye tumekosana naye, ni afadhali niache sadaka yangu kwanza tuweze kuwa na upatanisho naye, ndio nirudi niweze kutoa sadaka yangu. So hii ni kama kusema ni vizuri sana panapotokea migogoro tuyatatue kwa upesi, tusiyawache yaweze kuaccumulate, sababu yakiaccumulate sana ndio unapata magonjwa mengi hata yanatushika. Unapata hata vitu mingi, mtu anaanza kuwa na mawazo mabaya, Hata ya kujitoa uhai ama hata ya kutoa uhai ya hao wengine.
Ya, kweli.
Effect zingine ni zipi, Moses?
Pengine asante kwa huo ufafanuzi. Pengine, kwanza conflict ni kitu ambayo ni normal, is not new na ni natural kwa sababu iko tunaishi katika ulimwengu and we are not in that perfect world. So hizo ni vitu ambazo ziko na zitakuwa, lakini jinsi ya kuzihandle, tunapojua effect yake, madhara sasa, madhara ya conflict penye tu amesema kwanza kuhusu hiyo low self esteem, na wale ambao wataumia ni sana pia ni watoto, sababu ng'ombe wakipigana nyasi ndio zinaumia. So unapata kwanza hakuna mtu ambaye anaenjoy conflict except the devil. Devil tu peke yake ndiye anaweza furahia wakati kunakuwa na migogoro katika familia. Na unapata majirani ambao sasa ni fans wanafurahia. Kuna wale ambao watafurahia wakati mnakuwa na migogoro katika nyumba yenyu, katika familia yenyu, na wataanza kuwasema nyinyi ndio mtakuwa the story, the new couples in town.
Talk of time.
Yeah. So nyinyi ndio mtakuwa the story of that day or that month. So unapata itawarudisha low self esteem, venye dada yangu tu ameeleza, kutakuwa na hiyo low self esteem, hiyo courage itakosa. Na mwanaume akishakosa courage, akishakuwa na low self esteem, kila kitu anajishuku tu, anajishuku. So ni vizuri tuweze kuhandle hizo issues in a very dignified manner ku avoid the consequences baadaye.
Na tunaweza tuzungumzia kidogo jinsi tunaweza jaribu kutatua hizi conflicts kwa haraka tu. Labda ni vizuri tu pia tujaribu kujua tunaweza tatuaje wakati haya mambo yanatokea. Moses, utatuanzia na ipi?
Pengine kwa sababu kila shida iko na suluhisho yake, lakini yote inategemea how you will handle them, kwa sababu disagreement will be there, but how do you handle that disagreement? So jambo la kwanza tunasema kwamba never seek to win argument. Yeah. Wakati tunasuluhisha, tunataka kusuluhisha, kusiwe na mambo ya ushindi ya kwamba mimi ndio nimeshinda. Hapana. Let us argue, let us reason together,